Happy weekend na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Tofauti zinazidi kushuhudiwa ndani ya chama cha ODM na mahali imefikia sasa hivi, wale ambao wanataka kujiunga na serikali ya William Samoei Ruto wameanza kujitokeza waziwazi. Wale ambao wanataka kupeana ODM kwa William Samoei Ruto wameanza kujitokeza bila kujificha. Hapo jana kuna huyu Mkenya ambaye anajulikana kama Oketch Salah ambaye alikuwa karibu na Raila Amolo Odinga kabla hajaiaga dunia. Ni Mkenya ambaye amekuwa akisema kwamba yeye ni adopted son wa familia ya Raila Amolo Odinga, na hapo jana alifanya mkutano kule jijini Nairobi KICC. Alikutana na wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali ambapo aliendelea kuwasaidia, aliwapatia pesa. Lakini cha kustajabisha mtazamaji wangu ni kwamba alitumia jina la ODM, na vile ambavyo alitumia hili jina la ODM ni tofauti na vile ambavyo viongozi wa ODM wamekuwa wakifanya, kwa sababu kwa mara ya kwanza watazamaji wangu, baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, hapo jana huyu Oketch Salah aliongoza mkutano wa kisiasa ambapo zile t-shirt ambazo alikuwa ameziprint ni za ODM, lakini alikuwa ameweka picha ya Raila Amolo Odinga badala ya picha ya Oburu Odinga, na ni t-shirt ambazo zilikuwa zimeandikwa two term. Yaani anatumia jina la ODM kumkampenia William Samoei Ruto na pia kutumia jina la ODM kwa upande wa two term, upande ambao hata bado haujatangazwa. ODM wenyewe haijasema ya kwamba itamsupport William Samoei Ruto kwa muhula wa pili. Lakini watazamaji wangu, huyu Oketch Salah alikumbana na kipindi kigumu kwa sababu nao wale comrades walianza kumheko, wakaanza kumwimbia one term, wakaanza kumwimbia Ruto must go, wakamwambia wanataka Babu Owino. Ni mkutano wake, lakini unaona hata baada ya huo mkutano kukamilika, wananchi waliingia pale ground wakaanza kusema Ruto must go, wakaanza kusema William Ruto one term, na wakaanza kusema ya kwamba wanamtaka Babu Owino. Hakuna kiongozi mwingine ambaye wanamtambua ndani ya ODM sasa hivi kama Babu Owino. Na kwa kweli watazamaji wangu, sio rahisi kuuza hiki chama cha ODM kule jijini Nairobi, na hasa kwa hawa wanafunzi wa vyuo vikuu. Na baada ya Oketch Salah watazamaji wangu kukamilisha huo mkutano wake ambapo alionekana kutumia jina la ODM kwa manufaa yake yeye mwenyewe, hatimaye siku ya leo ODM imevunja kimya na kusema ya kwamba hapo jana, yale matukio ya hapo jana ambapo Oketch Salah aliongoza mkutano wa kisiasa kule jijini Nairobi haukuwa kwenye mpango wa ODM na hakuwa anawakilisha chama cha ODM. Barua ambayo imetoka kwenye upande wa ODM asubuhi ya leo inasema ya kwamba the Orange Democratic Movement wishes to clarify that any activities, statements or engagements undertaken by Mr. Oketch Salah are carried out strictly in his personal capacity and do not represent or bind the Orange Democratic Movement in any way. All official ODM activities, programs and engagements are channeled through the party secretariat and are undertaken with the approval and guidance of the party leadership, headed by Dr. Oburu Odinga. Grassroots leaders, members and supporters are therefore advised that no activities should be organized or conducted in the name of ODM without prior consultation and approval from the party leadership and the secretariat. The party remains committed to order, discipline and structured engagement in the pursuit of its objectives. So unaona mtazamaji wangu, ODM inasema ya kwamba imejitenga na hayo mambo ambayo yalitendeka hapo jana kule jijini Nairobi, ambapo huyu Oketch Salah aliongoza mkutano wa kisiasa na jina la ODM. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo hali ilikuwa hapo jana wakati wale comrades walianza kumweko huyu Oketch Salah pamoja na wale viongozi wengine ambao walikuwa wamekuja nao pale KICC, na pia vile ambavyo hawa comrades walipotoka kwenye huo mkutano waliingia pale ground na kuanza kusema wanamtaka Babu Owino. Bila Babu Owino wao hawawezi wakamsikiza kiongozi mwingine, wanasema kwamba Ruto must go. Kabla ya kupeleka pale ground, mtazamaji wangu, nataka uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Pembeni wakuwa katika ile timu nyingine pamoja. Kuna komiti ya vijana walosimamia hii kitu, watapatia comrades lunch yao. Hamtaki. Sasa Na ngojeni. Ngojeni, ngojeni. Na sasa nachouliza. Comrades, power. Sasa kuna vijana wa komiti yenu walowapanga. Munataka nani awapange? Munataka nani awapange? Mimi. Munataka mimi ndio niwapange? Okay, sasa nimeelewa. Hamuamini wale watu waloko hapo. Sasa mimi mwenyewe nitapanga comrades. Kwa sababu komiti inaonekana wale waloko hapa hawaamini komiti. Sasa mimi mwenyewe nitapanga comrades. Comrades power! Comrades power! Sitapatia mzigo yenu wale watu wa komiti. Nitawapanga mwenyewe. Sasa nitapanga comrades wasikie vizuri. Na kisha tutakuja kufanya mkutano in future, mkuwe na watu wanaweza wakawa represent nyinyi.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa hapo jana. Oketch Salah ameanza kuchukua mwelekeo tofauti na mwelekeo wa chama cha ODM. Yeye tayari ameanza kutoa t-shirt. T-shirt ni za jina la ODM, alafu anaweka picha ya William Samoei Ruto. Anasema kwamba atakuwa two-term president badala hata ya kumweka party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Tayari watazamaji wangu, maji yamemwagika na yakimwagika hayazoleki. Mgawanyiko umeingia ndani ya ODM na ndio unaona kila mtu anataka kufanya vile ambavyo anataka na hiki chama cha ODM baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, na hivyo ndio itaendelea kugawanyika endapo hawatakaa chini wazungumze kitu kimoja, kwa sababu sijui ilitokea vipi huyu Oketch Salah akaruhusiwa kuprint t-shirt ambazo zimeandikwa two term na ziko na picha ya William Samoei Ruto badala ya picha ya party leader wa ODM. Na kwa mimi watazamaji wangu, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na huo mkutano ambao ulifanyika kule jijini Nairobi, mkutano ambao uliongozwa na Oketch Salah. Je, ni mkutano ambao ODM ilikuwa inajua ama inafanya tu kujifanya ya kwamba haijui na chini ya maji inajua nini ambacho kilikuwa kinaendelea kule jijini Nairobi? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.